La Torati, Deuteronomy 33:24. Tuangalie hapo haraka, twende mbio mbio.
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mtoto mmoja wa Yakobo, jina lake ni Asheri. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua Jacob in the Bible? Nani anajua? Nani anajua Yakobo kwa Biblia? Amen. Wale wengine hatujui. Kumbe ni wengi tu kwenda shule. Nafikirianga ni mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua Yakobo katika Biblia? Oh. We, kumbe tuko wengi wenye tunasili in the same boat. Bwana Yesu asifiwe. Mikono tano tu. Haleluya. Mikono tano tu ndio inajua Yakobo wa Biblia. Hebu tuone tena. Hey. Oi, oi, oi. Wai. Hatumjui? Ama unafikiria nitakwambia useme alikuwa nani? Ndio kwa sababu mikono iko chini. Eh? Hiyo ndio unaogopa. Na sasa kueleza ni shida kwa sababu nyinyi watu mnainjikishanga sana. Wacha nistaje hapo pengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na Yakobo katika Biblia. Yakobo alikuwa na watoto wangapi? Yeah? Ehe. Tusikie? Walikuwa watoto wangapi? Tupate jibu kutoka kwa mtu mmoja. 12. Yes, Kagendo. 12. Tupate mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa na watoto ngapi? 14? 12. Yes. Asante, pigia Masi makofi. Pigia Esther makofi katika jina la Yesu Kristo. Leo tunatembea na wewe kiroho. 13 ni number of love. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na watoto 13. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ngapi? 13. Watoto 12 wa kiume, mtoto mmoja wa kike. Jina lake aliitwa Dina. Leo tumejua. Mimi nafikirianga nyinyi mmesoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto walikuwa 13, 12 wa kiume na mmoja wa kike aliitwa Dina. Bwana Yesu asifiwe. Lea alikuwa mke wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alizaa watoto ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lea alikuwa mke wa kwanza. Alizaa watoto ngapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Lea, kuna vitu zingine sasa mtaenda kufanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi mfanye utafiti kwa sababu nimeona watu wengi kumbe hawajui Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lea alikuwa mke wa kwanza na alizaa watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. 6 wa Kiume. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wa kike ambaye ni Dina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto wa kwanza wa Lea aliitwa Ruben. Haleluya. Wa pili Simeoni, wa tatu Lawi, wa nne Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Wa tano Isakari, wa sita Zabuloni. Bwana Yesu asifiwe. Wa saba akiwa Dina, kasichana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Rachel alizaa watoto ngapi? Leo nimewachanganya mpaka hata mmesahau Rachel alikuwa na wangapi, na ni kitu inajulikana na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Rachel alikuwa na wangapi? Eh? Wawili. Nani na nani? Joseph na Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wengine walikuwa watoto wa wajakazi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa wajakazi. Lea alikuwa na mjakazi. Bwana Yesu asifiwe. Na mjakazi alizaa, mjakazi wa Lea alizalia Yakobo watoto wangapi? Wawili. Rachel alikuwa na mjakazi. Mjakazi wa Rachel alizalia Rachel watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mjakazi wa kwanza aliitwa Zilpa. Alizaa Gadi na Asheri. Zilpa. Bwana Yesu asifiwe. Mjakazi wa pili aliitwa Bilha. Alizaa mtoto anaitwa Dani na Naftali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto wote wakiwa, ukitoa Dina, wakiwa wanakamilisha watoto wa mataifa 12 ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa umetoa Dina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa Musa, Bwana Yesu asifiwe, kabla akufe aliachilia baraka juu ya hawa watoto wote. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunatembea na baraka ya Asheri. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ndani ya Deuteronomy 33:24. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tupate ilikuwaje?
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Asheri akamnena, abarikiwe Asheri kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe.
Na akubaliwe katika nduguze.
Na akubaliwe katika nduguze. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tulikuwa tunatembea na ujumbe wa kibali. Kama kweli uliweza kumsikiza Pastor Helen vizuri sana, aliweza kupeana ujumbe wa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile kibali haikukuwa juu yako, na mafuta ya leo inakuja na kibali juu ya maisha yako. Wakati wowote ulikuwa umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mahali popote ulikuwa umekataliwa. Haleluya. Kuna vile kibali inakuja kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vile ulikuwa umekataliwa. Haleluya. Kuna vile pesa zilikuwa zimekukataa. Haleluya. Pesa kabisa zilikukataa. Ukaomba lakini bado pesa zimekukataa. Unafanya kazi lakini bado pesa Zimekukataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unaenda kazini, unapata mshahara yako vizuri, lakini kufikia tarehe 5 ile mshahara hauna. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zimekukataa. Umekuwa wewe ni daraja ya pesa zikikupitia zikienda mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nabii alikuwa line, aliweza kusema tunaondolewa roho ya kukataliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali umekataliwa, kuna mahali mambo zako ziko sawa, lakini kuna mahali umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali mambo zako zinaenda vizuri, lakini kuna mahali umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kwa kazi uko sawa, lakini pande ya ndoa umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kwa kazi na ndoa uko sawa, lakini pande ya watoto umekataliwa. Haleluya. Hiyo roho ya kukataliwa riswa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu anaondoa kukataliwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hiyo mafuta itaingia katika miguu yako, Bwana Yesu asifiwe, hiyo roho ya kukataliwa Mungu anakuondolea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mahali popote ulikuwa unakataliwa, labda ni kwa kijiji, kibali inakuja katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa wamekataliwa na ndugu zake, wamekataliwa na ndugu zao. Biblia inasema ya kwamba Asheri akamnena akubalike na nduguze. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ishuke juu ya maisha yako, ukubalike na ndugu zako, ndugu zako wa kiroho wakubaliki, ndugu zako wa kiroho wakukubali, ndugu zako wenye unafanya nao kazi wakukubali, kwa kampuni mahali unafanya ukubalike, mahali popote ulipo ukubalike. Roho ya kukataliwa riswa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe, unakuwa na kilio kingi katika moyo wako, unajifungia mahali unalia, unalia machozi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna jambo unajaribu kufanya katika maisha yako haifaulu, hauna mtu wa kukushika mkono kwa sababu haujakubalika na ndugu zako. Hata ndugu zako hawakushiki mkono wakati wanajua ama wanafahamu ya kwamba wewe kuna shida uko nayo, wanaanza kukukimbia, wanakublock kwa simu zao, ukiwapigia hawafikii. Haleluya! Enda ukubalike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu mbaya kama wakati uko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna mtu amekublock. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu amekublock. Kila siku unapokea simu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku unapokea simu, na simu zote ambazo unapokea ni simu za usaidizi, ni simu za kuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tu ukaukiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tu ukose. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unashinda hapo na simu yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu amepiga, mpaka hata hakuna haja sasa kutembea nayo, unaiwacha tu kwa nyumba.
Asubuhi mpaka jioni, ukirudi hauoni hata missed call ya mtu mmoja. Kwa sababu gani? Ushajulikana hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ushajulikana hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa hiyo hakuna mtu anakutaka. Saa hiyo hakuna mtu anakukubali. Kwa sababu gani? Hakuna kitu uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wako hivyo wakati huu saa hii hata hapa kanisani hawana kitu, na ndugu zake wanajua ya kwamba hawana. Hakuna siku hata wanapiga simu, hakuna siku wanakupigia. Na kitambo walikuwa wanakupigia kila siku, kila saa, wanakupatia kila information ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ukaukiwe, ngoja ukose. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapigia mtu, anaangalia hiyo simu, anaiangalia, na kama iko na karingtone kazuri anaanza kudance. Ata dance hiyo mpaka ikatike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama kama hata dance, ataimba kale kawimbo. Wewe utapiga, yeye naye aanze kuimba. Labda wimbo yako inasema haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Na wewe naona haijawa rahisi, unaimba pamoja na nini? Na simu, kwa sababu mtu mwenye anakupigia hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu unajua tu hii simu nikichukua nitaombwa pesa. Hii simu nikichukua nitaitishwa pesa. Sasa unaona hakuna haja nichukue, heri ni dance hii wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka unaingia kwa roho kabisa, umenibeba, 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 umenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukataliwa, hiyo kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu Mungu afungue pesa kwa anga yako, uone vile utakuwa na marafiki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaukiwa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaishiwa, Bwana Yesu asifiwe. That is the time you will know your true friends. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua who are your true friends, Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tu mkauko, kuwa tu mkauko, kuwa mkauko. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua a true friend who can help you, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa mkauko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tu, Bwana Yesu asifiwe, mara mingi wakati unaishiwa, marafiki hukimbia, hukimbia kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye walikuwa wanakuja, mnakaa nao, mna watch nao, mnakula nao kwa meza moja, utawaona migongo wakienda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akufunze kuwajua marafiki wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Yule rafiki anasimama na wewe wakati uko na shida. Yule rafiki anaanguka na wewe wakati uko na njaa. Yule rafiki anakushika mkono wakati umekaukiwa. Huyo ndiye rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa tu na pesa alafu ziishe, utakaa kama mtoto yatima na labda uko na wazazi wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hauna nini? Hauna kitu. Utawaambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Utawaambia nini? Haleluya. Utawaambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa hiyo hakuna kitu uko nayo. Haleluya. Na Mungu sasa alete pesa kwa anga yako. Na akileta pesa kwa anga yako, juu saa hizi tayari ushajua marafiki wa kweli na wale wenye si wa ukweli. Akileta pesa kwa anga yako, na wewe usikuwe na madharau, ukaachilia marafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukakuwa na pesa, watu wakatembea na wewe hapa kwa hapa, unyo kwa unyo, simu unazipokea kila siku, hata kama ni hapa church. Ukishajulikana uko na kashilingi, maono unapewa kila siku, hata maono hakuna. Kila siku unapigiwa simu kupewa maono. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja hiyo pesa ishe, uone kama maono itaonwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tu hiyo pesa iishe, uone kama kuna maono itaonwa. Hakuna maono itaonwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaukiwa ndio ujue who are your true friends. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umewahi kaukiwa ukaona venye ulitorokwa, kwa sababu Mungu anakuja kwa mara ya pili na anakuja kukubariki, anakuja kuachilia pesa kwa anga yako, unastahili uwe kuna kitu umeshajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana uweze kuwajua, uweze kuwafahamu, uweze kuwatambua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mwenye ako hapa anajijua vizuri na anajifahamu na anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mwenye ako hapa, kuna ule ashaishika tu pesa vizuri. Haleluya. Na kuna ule bado hajaishika, sasa ndio anaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anaelekea kushika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye unaelekea kushika, wewe mwenye unaelekea kupokea, Wale watu wamesimama na wewe ukiwa mkauko, hao watu ukiwasahau, hata mbele ya Mungu umetenda dhambi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisahau hao watu, mbele ya Mungu umetenda dhambi kubwa sana. Wale watu waliokuwa karibu na wewe wakati hauna, wakati umekauka, wakati ulikuwa na shida fulani, walikuwa wanakufariji, walikuwa wanakuambia angalia iko hivi, pitia hii njia, usipitie hii, fanya hivi, usifanye vile. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua, acha nikwambie, pesa ikianza kuisha, sura yako tu inaanzanga kuonyesha huyo ana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sura tu. Alafu unaweza kuwa labda huku unaongea sana. Sasa unaanza kuongea sana, unaanza kuongea sana. Labda huku unakaa na watu, unaanza kukaa na watu, unaanza kukaa na watu. Uto ndio tutabia ta watu wenye pesa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Juu sasa saa hiyo ameona ile kitu ilikuwa inampea kiburi imeondoka. Inabidi hapa lazima nikae na watu. Lazima nikae na watu. Ndio niweze kunini. Nikienda kwa huyu nakula lunch, nikienda kwa huyu nakula nini? Nakula supper. Nikienda kwa huyu nakunywa nini? Chai. Bwana Yesu asifiwe. Mumeona huyo mwenye anaitwa Nasibu? Mmeweza kumuona? Mtu ambaye alikuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, wale watu, wale majournalist wenzake, si bado wako kazi? Si bado wako kazi? Mbona waendi kumtafuta kwa hiyo street? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unastahili uwe unajifunza. Mbona hawaendi kumtafuta kwa hiyo street? Mbona hawaendi? Mbona hawakusanyikani? Wachange change kapesa wamsaidie, hata kama ni biashara aanzishe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona amerushanishwa tu huko? Hakuna hata rafiki anamkaribia, hata kumuoji kuhusu maisha yake, kuhusu nini. Hakuna mtu anamkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unastahili uwe unajifunza. Kuna kitu inastahili uwe unajua. Ndiposa ukipata pesa yako ujue kutumia pesa yako na ujue kuweka pesa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chunga pesa yako. Chunga pesa yako. Sio kila mtu mwenye unaona unacheka naye meno, unacheka naye meno, unacheka naye meno. Ngoja ikaukiwe tu, ukaukiwe. Utaona vile watakuhepa. Bwana Yesu asifiwe. Watakuhepa, watakuhepa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kujua who is a true friend. Who is your true friend? Hiyo ni kitu yenye unastahili uwe umeshajifunza. Ujifunze hiyo kitu kuanzia leo. Nani huyu alisimama na wewe wakati wa shida? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umefika wa wewe kusimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na vile wakati umefika hivyo, utamtoroka, utamkimbia, utamwachanisha, utawacha shida zimukule. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna kitu tayari mmeshajifunza. Ukiona mtu ana marafiki wengi, haleluya, hao marafiki wanakuja tu kwa sababu ya kile ambacho ako nacho. Hata kwa plot, Ukiona watu wanashindanga wamekubishia tu mlango tu majirani au majirani wenzako. Hodi mama nigai, haki umepika mboga gani? Si nipakuli yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingia, wanakaa, wanapiga story, wanapiga story, wanapiga story, wanapiga story kwa sababu kuna kitu wanaona uko nayo. Kosa hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kosa hiyo kitu. Kosa hiyo kitu. Hautawaona. Utakaa hivi ujiulize, fulani aliendanga wapi? Haleluya. Fulani aliendanga wapi? Fulani alipotelea wapi? Kumbe alikimbia kwa sababu umeshakuwa mkauko. Na watu, wacha nikuambie, mtu yeyote ambaye sio true friend, wakati uko nazo, akili yake yote inafikirianga your downfall. Mnakuanga mko na yeye tu hapo, mnakula na yeye, mnakunywa na yeye, lakini anafikiria siku yako ya kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni rafiki wa kweli, kama ni rafiki wa kweli, Bwana Yesu asifiwe, hawezi fikiria kuanguka kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni, jifunzeni kujua rafiki wa kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa saa hizi hawana kaimo, si ndio? Hawana kakitu, si ndio? Mko na marafiki? Mko na marafiki? Wale wenye hawana, mko na rafiki? Wenye hawana kakitu, mko na rafiki? Hata utapita mahali uambiwe unanuka, wewe mwenye una. Bwana Yesu asifiwe. Utapita mahali utaambiwa wewe unanuka, wewe unanuka, wewe unanuka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye hauna, ngoja ukue nayo. Ukikuwa nayo hiyo harufu yenye unanuka inabadilika, inakuwa harufu mzuri, marashi. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze, jifunze, jifunze kujua rafiki mzuri. A true friend. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kuachilia baraka hapa kwa hii kanisa. Maono imeonekana. Watu wengi wameona. Unaona hizi maono zimeonwa za jicho hizi. Maroon, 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 maroon. Watu wengi wamepata hiyo maono. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi inaenda kuonekana hapa kanisani. Watu wanaenda kufunguliwa. Na wakati unaenda kufunguliwa, wakati unaenda kufunguliwa pesa, angalia ni nani watakao simama karibu na wewe. Angalia ni nani alikuwa anabishabisha kwako wakati ulikuwa nazo. Angalia saa hii vile mkauko imeanza kukuchapa, ni nani anabisha? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni vizuri kufunguka macho. Haleluya. Vile mkauko imeanza kukupiga, nani anabisha? Kuna mwenye anabisha? Kuna mwenye anakubishia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye anakupigia simu. Simu yako inakaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna mwenye anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia kesho, hii Tuesday ya kuanzia hii wiki tunaanza, kuna maombi nitaanza. Na ile maombi itakuwa ya kufungulisha watu kazi na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikufungulia, Yenye umekaa bila marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukaa hiyo maisha hata ukiwa na pesa. Haleluya. Maisha yenye umekaa bila marafiki ukiwa na pesa, endelea kukaa hiyo maisha. Wale marafiki wanakuja wakati wa pesa, wachana nao. Walikuwa wapi kukuja wakati pesa haikukua? Na wakati pesa itaisha, hao ndio wa kwanza utasikia wakimwenya mwenya huko. Haleluya.